Haleluya ndugu zangu.
Amina, amina, amina.
Amen, amen, amen.
I say kama ni kuna watu wanatakiwa mshukuru Mungu, sisi ni wa kwanza.
Ndio sana.
Kabisa.
Sababu tuliofanyiwa mbona hayaendani kabisa na tuliomfanyia Mungu sisi.
Sana.
Kweli kweli kabisa Dasifa.
Sana.
Ametupendelea.
Sana.
Mimi najaribu kuangalia, ni kweli ameniponya magonjwa mengi, vitu vingi amenisaidia.
Hey. Ndio.
Lakini ile tamaa ya zinaa ile ambayo ilikuwa basi ilifika mbali.
Hey, hapo. Ndio.
Ukiona mtu ameshikana na mpenzi wake, ukimwona mtu ameoana na mke wake, wana
Ehe.
Sio mpenzi wake.
niacha mme wangu.
Hata wametangulizana.
Wewe unajiona mwewe mimi sasa.
Hata wametangulizana.
Ehe, mnasafiri sasa kwenye gari, kwenye mabasi makubwa haya, mtu amelaliana, si ni mume wake, si ni hivyo hivyo,
Eh. Eh. Eh.
Ni hawala wake.
si awala wake walivyolaliana hivi.
Hapo unajifanya kama ni mtu wa Mungu wewe.
Acha niache, unajifanya na wewe umemaliza na kuhubiri injili hapo.
Eh.
Mapambano yanakuwa makali.
Alafu wewe hali mbaya, unaweza kusema Mungu wangu, mimi na mimi ningekuwa nimeolewa nadhani vita isingekuwepo, lakini Mungu ametusaidia.
Eh. Eh, ndio. Sana.
Imefika, imeenda mbali mpaka kwenye wanyama.
Eh.
Ah, tena hapo kwenye wanyama.
Mama.
Hapo kwenye wanyama hapo Dasifa.
Eh.
Hapo hapana kwa kweli.
Hapa kweli tuliteswa sana.
Wanyama, aisee mimi nilitesa sana.
Ndio dada.
Mno.
Sasa mimi mazingira niliokuwa nafanya kazi ni mazingira ambayo muda mwingi unakutana na wanyama. Mbuzi, kondoo, yani ng'ombe, farasi.
Ng'ombe, farasi,
Sasa kilichokuwa kinanikera zaidi ni farasi.
Ndio.
Aye, na ndio kilichokuwa kinaniumiza na nilikuwa sasa mimi nilikuwa mpanda farasi. Namchukua farasi zizini na kuja kumfunga karibu ya nyumba yangu.
Ndio.
Ili nikimuona tu na nini niwe nawatoka na waangalie. Alafu naingia ndani kujizini. Aisee farasi
Ila kwanza umwangalie farasi.
Ah, ila kwa kweli tulifika
mpaka nimwangalie farasi.
Sasa hiyo ilikuwa burudani kweli, si mateso?
mbali. Ni mateso
Aya,
Mateso mazito sana.
sana.
bora hapo sasa huyu wa farasi. Huyu aliyesema nzi, hayupo hapa, hayupo.
Eh,
Asema yeye alikuwa akiona nzi wanarukiana. Wakianguka
vita.
Vita
kwenye mkono, hawafukuzi.
Eh, ana ndio
Anafanya hivi kidogo ili nzi ajue ni gogo.
ili waangalie vizuri.
Anafanya hivi.
We hata kuku. Dasifa hata kuku.
msijue imetua kwenye gogo.
Tulikuwa tunakaa tumefumbua macho vizuri kabisa kuangalia kuku, kuangalia mbuzi,
Ndio.
Eh.
kuangalia kondoo.
Mi bata mama, bata. Bata. Sasa niwachekeshe kidogo, niongee si vya ndani ila hivyo hivyo.
Ndio. Eh.
Sasa kilichomfanya nimcheke huyo aliyesema nzi walikuwa wanamchanganya.
Eh. Ndio.
Sema mbona nzi ni kama wenyewe, ni kama wanakaa hawaonekani sana, hata uchi wao ni kama hawaonekani.
Eh. Eh.
Hata kuku ni kama, ila bata, mbwa. Mama. Acha kabisa, acha mbwa sana sana mbwa.
Eh. Ndio.
Kule kwetu kuna kipindi wanasema kipindi cha joto.
Ndio, kipo hata
Kipo
Wakiwa na joto unakuta mbwa, yani mbwa ametoka
hata kama jike akiwa mbali, tufanye mfano yuko Mwanjelwa.
unakuta mbwa kama 50 wamekusanyika sehemu moja.
Eh, eh, eh.
Wow! Wow! Sasa wewe ukiwachungulia pale haujui utakung'ata, ila ni waone tu walivyo pale wanaporamiana, mimi naona nafurahia ile naona.
Ah, ah. Eh, eh. Eh.
Alafu na mimi huku mapambano.
Tunafanya kuitana.
Eh.
Tunafanya kuitana na marafiki.
Ndio.
Njoo muone vimbwa hivi.
Njooni muone vimbwa.
Alafu au yaani ni vitu vinavyokukera naye.
Mnajifanya mna kinyaa. Sema na wewe mtumishi.
Kwa kweli mimi napenda kumshukuru Mungu sana. Kwa kweli tukiongelea kwenye upande wa tamaa, tuliteseka sana.
Ndio.
Yaani sisi
Sana.
Sana.
wengine tuliteseka mno.
Sana, sana.
Mimi naweza nikaongea tu niishi hapo kwamba mimi kwenye upande wa tamaa, yaani mimi nilifika mbali.
Ndio.
Kujizini sasa huko.
Ndio.
Yaani sasa tuweke mbali, njoo kwenye wanyama. Bata huko tulifika.
Kumwangalia.
Mimi naongelea bata, huo ndio mfugo ambao tuliufuga sana nyumbani.
Ndio.
Yaani ulikuwepo miaka mingi. Bata alikuwepo wengi. Sasa unakuta labda huko unaosha vyombo. Ila unaosha vyombo, unakuta bata wamepandana pale, pale wapo. Inabidi uache vyombo sasa unaanza kuwashangaa. Hivi bata ndio
Tena kwa umakini mkubwa.
Unajifanya
hata udini unataka kutoka dasifu. Unakuta umekazia hivi macho bata, unaangalia baadaye unakuja kulishtukia. Sasa hapa watu wakija kuniona sasa wataniona mimi mjinga sana, namuita mdogo wangu sasa.
wakinikuta watu.
Ila hapo, yaani hapo sasa hizi bata ziendelee hivyo hivyo, yaani humu ndani leo.
Gombani.
Namuita mdogo wangu, wewe Goveni. Njoo kuone maajabu.
Nipate.
Yaani hii mifugo hatuna mifugo hapa. Unaweza tuna mifugo? Hauna mifugo. Njoo uone zinachofanya. Basi mdogo wangu akija, anakuwa naye amenisupport kwenye kuendelea kuangalia, unakuta mpaka nimemuita basi sasa. Sasa shida iko wapi dada? Hutaki bata wazaliane? Acha bwana bata watage mayai.
Wamekuwa
Lakini kwa kweli ilikuwa ni vita kali, vita kali, lakini tunamshukuru Mungu sana sana
sana.
Kwa hizi ibada, maana ibada ndo zilizotusaidia.
sana. Jamani, mno
Kwa
Kabisa kabisa.
mno
Katika
kweli mno.
mno.
yote tunavyoongea hivi ni kama tunakuwa tunajidhalilisha. Lakini najua yupo mshirika tunampata.
Sana. Kabisa na wanatuelewa sana.
Mimi nilivyokuwa dada nikisimama nitokelezee nilivyokuwa nakuwa smart. Alafu niko busy, kuna kijana kwanza kunitongoza tongoza kuniingilia. Nilikuwa naonekana ni mtakatifu, yani hata sasa hivi ukienda nipo kulia pale nyumbani, nimekulia Bishanga hapo, Chabarisa.
Mtu wa Mungu. Ndio, ndio. Ndio.
Ulizia binti mtulivu. Mimi wa kwanza unanikuta.
Ndio.
Wewe na shule nilikuwa nikiwa kiongozi, nilikuwa kiongozi wa nidhamu shuleni.
Naonekana mstaarabu, lakini vita ya ndani mama, ndani ndani.
Siri, siri.
Ndani ndani. Ilikuwa ukiniona hivi, wanakosa sema kalijua na kupenda, sema yaani huyu mtoto ametulia. Kila mtu anajua lakini tamaa
Mtu wa Mungu.
Tamaa ilitutesa sana.
ili nikunja. Na kumwangalia mnyama ukikuta wewe mapambano makali.
Kwa kweli. Sana.
Tena sio kidogo, sio kidogo.
Sio mmoja hapo, tumetaja wachache ambao ni haraka haraka.
Lakini dasifa, umesikia?
Hao ambao
Ndio.
Lakini dasifa, yote kwa yote kilichotusaidia sisi zaidi na zaidi ni ibada.
Kabisa.
Hamna kingine.
Yaani ibada ndio kilichotusaidia kwa sababu umesikia dasifa?
Na tulipokuja kwenye ibada haikutoka haraka haraka. Ndio.
Haikutoka haraka. Kwa mfano kama mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa akili yangu haiwezi kukaa sawa hata nikiwa kazini.
Ndio.
Lazima nitoke niende chooni nikajizini. Ndio nirudi nije nifanye kazi sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo naona kabisa kwamba ibada na kuwa busy katika kazi sana.
Ehe.
Yaani ibada, maombi na kazi ndio zilizotusaidia sana
Saizi uko busy mtumishi.
Atulii.
hata tukaondokana kwenye ile namna ambayo
Atulii.
Yaani kweli anaposema ubize namuelewa.
tulioko nayo sasa nayo.
Ndio.
Ukimkuta kwenye maziwa sio yule yani alikuwa anategemea hela za wanaume.
Kabisa. Na
Alafu sio
Dada mimi anasema.
mimi umesikia Dasifa? Na mimi kuwa na wanaume nilikuwa sio kana kwamba kufanya kazi, nilikuwa nafanya kazi kama burudani. Kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba nafanya kazi ili hata nikipata mwanaume asinidharau.
Ndio.
Ila sikuwa nafanya kazi kama ni kitu ambacho nakitegemea kinilishe mimi.
Kwa kweli ilikuwa ni mbinu,
Ndio.
Yaani ina maana nilikuwa nafanya kazi lakini bado nakuwa tegemezi kwa watu.
chambo. Ndio.
Umeona Dasifa?
Dada yami huyu ukimwona yani huwezi amini mtu ambaye alikuwa anaishi kwa kutegemea wanaume.
Ni mateso sana. Huwezi.
Ukimkuta kwenye alivyobeba ndoo ya maziwa hivi anavyoitua na ambapo Bwana amemletea na mwili sasa hivi sio kale kamwili ka kisharobaro ambako alikuwa anamjua ni
Hapana, hapana,
Ah, ule mwili umesikia da sana.
wadada.
Da Sifa.
Ndio.
Mimi ni mnene toka tu zamani. Ila shida ni kwamba ule mwili nilikonda sana kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nafanya sana mazoezi ya kupunguza mwili, kuongeza hips, kuongeza
Mwe.
ila umri nao ni mateso.
miguu, kuongeza makalio.
Mwe.
Kwa hiyo ile namna yani ninayo lakini sikulizika na yale.
Wewe mwenyewe. Unataka uongeze makalio.
Sasa yale kule kufanya mazoezi, kule kufanya mazoezi na
Umeotea.
Baba anasema matako.
kubalansi vyakula. Lakini unaona kabisa kwamba ibada jinsi namna zilivyonikunja.
Ndio.
Mpaka naona ni vitu tu vya kawaida sana.
Zimekukunja mama. Yaani mimi kinachonishangaza debe la maziwa. Wale wa maziwa ya mgando ya kienyeji yanapatikana hapa ya leo leo, ya mlokole aliyekuwa changudoa, aliyekuwa mtu wa kudanga, saizi ameokoka.
Ya leo leo. Ndio. Kwa kweli.
Njoo umuungishe huyu.
Anauza maziwa
Tunamshukuru Mungu sana.
Kwa kweli sana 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 sana,
Kwa kweli ya kusema ni mengi,
sana.
ndio.
ila leo tunataka tuzungumzie kwa uchache kwamba tamaa ni kakiumbe kadogo sana ambako kamejificha akaonekana.
Ndio.
Mtu ukimwona hivi ametulia, ni kijana ameshika simu yake, ameshika
Kwanza yani Dasifa, mimi niongelee tu kwamba kwa airport kule nyumbani. Mimi naenda hata leo. Weka ulize tu Ana, watakwambia
Hakuna mtulivu kama yule mtoto.
hayupo. Utamtoa wapi? Yaani alikuwa mtoto ana adabu. Lakini mimi ndo najijua, yani nilichafuka nifika pa mwisho. Unaona haya yote ninayoongea ushuhuda wangu kujizini, ila mimi ndo nilikuwa salama sasa.
Ndio.
Fikiria huo mtaa ulikuwaje sasa.
Hadi mimi mama nilivyokuwa sketi nimekuja kuyavalia magauni marefu haya.
Hata tuliajulia wapi?
Nilipokuwa nyumbani ilikuwa na sio marefu sana, sio mafupi sana.
Ndio.
Ila nilipokuja hapa Mbeya, tamaa iliinuka kwa nguvu sana. Alafu sasa Mungu alipotaka kunisaidia, wale vijana ambao walikuwa wananitongoza wakaacha wote. Yaani wakati tamaa imeiti iko juu, nasema hapa yani akija wote walai.
Atokee yote.
Walai. Ndo hakuna hata kunitongoza. Basi mimi nainua simu kupiga, halo, Bwana asifiwe.
Unaendeleaje sasa?
Mnaendeleaje, habari ya huko? Salama. Naona kama amenigunya. Huyu si alikuwa ananitafuta. Baadaye katika mimi nilikuwa siwezi kuvaa nguo. Zamani kwa neno ile nilikuwa siwezi kuvaa magauni bila na sketi.
Ndio.
Baada ya kufika hapa Mbeya, nilikuwa navaa tu gauni, tena gauni jepesi ile mtepeto na nguo moja tu, ni nguo gani inajulikana, nguo moja tu. Halafu nakampasu.
Kwa kweli.
Na mimi najiona nimeingia mjini sasa.
Ndio.
Lakini katika ile tamaa kati ndo yani hapo ndo mawazo yameinuka, naona nawaza kuolewa, kuolewa tu, kuolewa tu.
Unaona hofu na mashaka.
Ndo hapo Mungu akaniwahi, tap, akanidaka, akanipa wokovu.
Ndio. Kwa kweli.
Sasa dada, sina la kusema, ila nasema tu Mungu alinisaidia kuniondolea tamaa ambayo ukimwona mnyama tu, ukimwona mbwa,
Ashukuriwe sana. Kwa kweli. Ndio. Ilifika mbali.
Tulifika mbali, tulifika mbali sana.
we.
Lakini tunamshukuru Mungu.
Mama yetu alisema yeye alikuwa akiona mbwa wanazini, yani anatapika kabisa. Wakati wenzee hatutapiki.
Burudani yani hapo hapo kama ulikuwa unaenda sokoni ndo unaenda, inabidi uscratch kwanza.
Wenyewe tunafungua macho. Unasimama kwanza unaangalia.
Unajifanya unaanga wakitokea watu unajifanya kuona
Alafu unajifanya kuchukua jiwe unawarushia rushia mbwa.
ili wakimbie.
Ase. Kwa kweli jamani.
Kumbe wewe mwenyewe lengo sio kuwapiga, lengo ni mtu akitokea asikucheki.
Yani asante Mungu yani
Ili mtu akitokea asikuangalishe.
Haya, tumezidi kwenye Ukimwona mtu ameshikana na mume wake hivi au na switi yake, acha na wewe, acha.
Ndio. Kweli hapo unaweza ukajifanya umechukia. Unaona cheki na ndo nini sasa hivi?
Unajifanya unawachukia.
Lakini cha muhimu nasema yani hao.
Umalaya umewazidi, wanazini mpaka mtaani.
Yaani
Niwape
Lakini huko
wamezidi.
kaushuhuda kingine. Kuna siku tuliongozana na baba huyu mchungaji wetu Mbarikiwa, tulienda wapi ufukweni kule da, kwenu kule Daemi.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Mm. Mm.
Tulipofika yule mama ambaye tulienda kumtembelea akatuzungusha kuona ule uwanja ambao umefika tena baharini.
Mm. Mm.
Tulipofika wengine wanashughulika, mimi naangalia tu watu waliotokelezea, mtu na huyu na mpenzi wake, na mpenzi wake, mimi najiona mnyonge kweli. Nimepita kama mwaka mmoja miwili, nilipokuja kuona kwamba nimesaidika.
Ndio.
Tukaenda bichi ya huku Kyela kule Matema Beach.
Mm, mm, mm.
Tukawa tunashuti wimbo, tukawa tumeenda msibani kwa mtu mmoja kule, tunapotoka tukapita pale Matema.
Mm. Ndio. Mm. Mm, mm.
Dada kule watu wanaingia wanaogelea, wanatoka yuko uchi kabisa.
Mm.
Kagiza kameingia ingia kidogo, wanazini kama hapa, yani kwenye michanga wanazini kama sio nyuma ya gari.
Ah, hadharani.
Yani hadharani kabisa. Ile siku nikasema nimetulia mimi. Siku yetu tulivyoenda da, sikuona wanaozini.
Eh. Ndio.
Walikuwa tu wameshikana, wanatekenyana tekenyana, wanacheka cheka.
Ndio. Ndio, lakini wewe ulikuwa uoni pale kwamba
Mimi sikuona chokuwa nasema mabeda, mama beda wewe.
naelekeza kwamba kiwanja hivi na uelewi.
Sikuelewa. Sijui maji ya bahari yana chumvi.
Yaani uelewi.
Mimi sielewi, mimi akili imehama, yani imehama, najiona mimi namkosa sana kwenye wokovu.
Unaanza kabisa.
Ningekuwa sijaokoka ningekuwa na mimi na wapenzi.
Kwa kweli.
Kabisa.
Sasa hivi mwili umetulia.
Ndio.
Kabisa.
Sana.
Nikilala, nikiamka, zile ndoto za kuota umejizini.
Mwe. Ndio. Ehe.
We, tuseme mangapi?
Mwe.
Mwili umetulia.
Sana.
Niseme mangapi mwe?
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana
Jamani,
Sana sana sana.
kwa namna.
nimeongea sana, malizieni watumishi wa Mungu tuweze kufunga kipindi.
Sisi tunamshukuru Mungu sana kwa
Tutaongea wakati mwingine tena.
Ndio.
namna ambavyo ibada, lakini tu Dasifa, hata huko tulikotoka tulikuwa tunafanya ibada.
Mm. Mm.
Ndio.
Ila ni ibada tulizozifanya na kusimamiwa na kukemewa sana ndio kitu ambacho kimetusaidia sana hadi kufika hizi hatua ambazo tumefika.
Kweli. Zimetusaidia. Kabisa. Ndio.
Ndio.
Hatujapiga sana hatua tuseme kwamba
Kwa uchache.
Wewe dada, hatua kubwa.
tumefanikiwa kabisa, lakini ni hatua kubwa sana kwetu ambao wengine tuliokuwa tunalala tunawaza wanaume.
Hiyo ni hatua kubwa tu mwe. Ndio.
Kwa mfano kama mimi najishangaga sana.
We.
Na namshukuru Mungu sana hata baba anavyonisimamishaga pale mbele kwa namna ya kusinzia.
Wewe dada, mshukuru Mungu sana. Wewe umetoka mbali sana.
Ndio.
We.
Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa na kesha hadi saa 8 na chati na wanaume.
Mwe.
Lakini unajikuta kwenye Zoom ni kusinzia, kwenye ibada ni kusinzia.
Kwa kweli. Ndio.
Tunajua kabisa kwamba ni njia tu nyembamba.
Ndio.
Si njia rahisi kama mama alivyoimba.
Ni kweli, ni kuendelea kupambana kwa sababu tu yani huo namna ndio alivyokusaidia.
Si njia rahisi. Tunaendelea kupambana
Ukimwona Dani akwambia kwamba sio alikuwa anafanya mazoezi ya kubana uke, si bikira fake kutengeneza ile tena kwa mwanaume asimuone kwamba amechezewa chezewa sana.
I see.
Muone sura unaona ya kitakatifu, lakini akwambie mazito kama utasadiki.
Hapana, hapana,
kabisa.
Tubaki tu kusema Mungu ni mwema.
hapana.
Basi nawe mtumishi malizia ili.
Ndio.
Ndio, basi mimi nipende kumalizia kwamba mimi nasema tu kwa kijana yote unayetusikiliza.
Ndio. Ndio.
Bwana, inawezekana sana sana.
Kabisa.
Yaani kuishi bila kujichua, bila mawazo machafu, inawezekana,
Ndio. Kabisa.
Inawezekana.
inawezekana mno mno, inawezekana.
Shoti.
Ni wewe tu kuamua.
Ndio.
Ni wewe tu kuamua na kujiwekea misingi fulani.
Ndio.
Tunaweza tukaongelea maombi sana, ibada sana na kazi.
Sana. Ndio. Nakuwa busy kwenye shughuli zako.
Ehe, kwenye shughuli.
Ndio.
Unaweza ukaanzia tu hata kwa saa moja kwenye kuomba. Wewe anza tu na maombi hata kama Ndio, ndio, ndio.
Hata nusu saa. Mungu nisaidie, Mungu nisafishe. Sio kukamia ile laana ya tamaa. Mungu nisaidie. Mungu nisafishe.
Ufahamu wangu. Ndio.
Nitulize, niwezeshe, nisaidie.
Ndio. Ndio.
Ni hiyo tu.
Hilo hilo. Hilo hilo.
Basi ya kusema ni mengi, tuishie tu hapo.
Kwa kweli.
Mungu awape kuweza baada ya kusikia maneno haya.
Amen.
Amen.
Amen.